Mfuatiliaji wa EATV Digital pamoja na chaneli yetu ya YouTube ya EastAfricaRadio, Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye leo Septemba 19 amefanya ziara yake rasmi nchini na kupokelewa na mwenyeji wake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli. Hafla ya ukaribisho imefanyika katika uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma, ambapo marais wote hao wawili wamehutubia wananchi na kuelezea nia ya kushirikiana kibiashara kwa mataifa yote mawili. Lakini kuna mambo makubwa ambayo yamejiri katika mkutano huu. Katika mambo makubwa yaliyojiri kwenye mkutano huu ni pamoja na ushirikiano wa kibiashara. Kwenye eneo la biashara, nchi hizi mbili inatajwa kuongezeka, ambapo mwaka 2016 ilikuwa bilioni 115.15 na kwa sasa hivi imeongezeka na kufikia bilioni 201. Lakini kwenye uwekezaji, kituo cha uwekezaji nchini NIC kimesajili miradi 16 kutoka Burundi ambayo ina thamani ya dola za Marekani milioni 29.42 na miradi hiyo imetoa ajira zaidi ya watu 544 huku zaidi ya makampuni 10 kutoka Tanzania yakiwa yamewekeza Burundi. Na kwenye eneo la matumizi ya bandari ya Dar es Salaam, Burundi ni miongoni mwa mataifa yanayotegemea bandari ya Dar es Salaam, ambapo taifa hili hupitisha mizigo na bidhaa zake kwa zaidi ya asilimia 95. Takwimu zinaonyesha kuwa Burundi kwa miaka ya nyuma ilitumia bandari ya Dar es Salaam na kwa mwaka ilikuwa ikipitisha tani 379,704, na mwishoni mwa mwaka jana takwimu zinaonyesha kuwa taifa hilo limepitisha tani zaidi ya 481,081. Na kwenye sekta ya madini, Tanzania na Burundi zipo katika mazungumzo ya kujenga mtambo wa pamoja wa kuchenjua madini ya niko. Lakini kikubwa zaidi kwenye ujenzi wa mtambo huu unatazamiwa kuchagiza ongezeko la fedha za kigeni, kwani kila kitu kitakuwa kikifanyika hapa na mataifa haya yakitoa hapa madini kwenda kuuza huko kwenye masoko ya kimataifa. Kitu kingine hapa ni sekta ya usafirishaji, ambapo viongozi hao wanatazamia pia kuimarisha usafiri wa anga, usafiri wa majini, ambapo meli mpya mbili zinatarajiwa kununuliwa na zilizopo mbili zinatajwa kuimarishwa zaidi ili kuweka urahisi wa kusafirisha mizigo pamoja na abiria. Lakini kuna swala la ujenzi wa reli mpya ambayo inatazamiwa kujengwa kutoka Uvinza kupita Msongati hadi Kitega huko nchini Burundi. Na sehemu nyingine ambayo imejiri katika ziara ya Mheshimiwa Ndayishimiye katika taifa la Tanzania ni pamoja na kuimarika kwa mashirikiano ya kidiplomasia kati ya nchi hizi mbili, ambapo katika ushirikiano huo wa kibiashara kati ya nchi za Burundi na Tanzania pia unatarajiwa kutoa mfano mwema kwa mataifa mengine ya East Africa, huku maisha ya wananchi wa mataifa yote yakiimarika zaidi na kuongeza mapato kwa serikali zao, kadhalika udugu wa kihistoria kuzidi kuwa chanya kwa nchi zote mbili. Na EATV Digital pamoja na EA Radio ndiyo tunayokuletea katika ziara ya Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye katika taifa letu la. Hadi wakati mwingine, mimi ni Debi wa Karungi. Usiache kusubscribe.